Watu sana jamani.
Yes.
Ni wakati ambao tunaombea tu taifa kwa ujumla, pia kuombea county ya Kitui, wale ambao walipoteza wapendo wao, ndugu yangu. Ni wakati ambao pia tunastahili pia tuwe waangalifu, but kwa kikubwa ni kutuweke katika maombi.
Yes.
Unaelewa? Maanake some things are just so sad, na kuna vitu ambavyo vinatendeka mara nyingi, hata wewe mwenyewe kama mwanadamu, yani unaangalia unashindwa kuelewa jamani.
Unashindwa sasa, yani utaanza aje?
Unajaribu kuangalia unashindwa kuelewa, I tell you. But ni muhimu kuombea, kuomba wakati kama huu, ndugu yangu. Mengi yanatendeka. Nilikuwa nasoma story pia wakati ambao unajua watoto pia wako shuleni, wengine pia kama kuna kijana mwenye naona alikosana na babake mzazi, Munai. A small boy, I think ako 12 years. Ako class 4. Sijui baba mzazi alimpea kazi.
Yule akaamua kujitoa uhai.
Yule aliamua kwenda kujinyonga. You know? A 12-year-old boy kule Sirende Village, Trans Nzoia, Kiminini sub county, Munai. Alitumwa kazi na baba mzazi, na katika ile harakati za kukasirika akaenda akajitia kitanzi.
Sababu ya kazi.
We.
Ndio tena pia kuna wazazi wengine tena wanapea mtoto yani anafanyishwa kazi nyingine.
No, no, no. I think hizi nyakati ambazo, Munai, ni muhimu tuanze tuzungumze na watoto wetu. Huwezi sema kwamba kwa sababu ya kazi, maanake watoto wote wanafanya kazi. Sisi tulifanya kazi mpaka ulikuwa unafanya kazi unakubali.
Mimi Baba for the Girls mwenyewe unamjua.
Ulikuwa unafanya kazi unakubali.
Baba for the Girls aliniambia mwenyewe alikuwa anaomba tu shule zifunguliwe. Sababu nyumbani ilikuwa ni fire.
Yes. Yes, so but at the end of the day, kids need to be given responsibilities, Munai. Ukianza kusema kwamba oh, mzazi ndiye anafanya hivi, mtoto lazima apatiwe responsibility ndio aje awe kama yenu ajue ulimwengu unavyoenda.
Yes.
Unaelewa? Lakini tunasema kwamba watoto wapatie watoto responsibility, kwamba ukimpatia responsibility atajinyonga, so now wanakaa tu.
Yeah, ananiambia.
So you actually can't blame the parents, but then again, the only way ni kuzungumza na watoto wetu, tuwaelewe watoto wetu. Tuelewe why would a child take an action? Kwa nini mtoto wa miaka 12 ajitie kitanzi?
Amwe.
Why? It should be a concern why.
Yes.
But haiwezi kuwa ati oh, alipatiwa kazi ndio akajinyonga. Oh, alipigwa viboko tatu akajinyonga. Oh, aliambiwa haendi kutembelea marafiki akajinyonga. Alinyang'anywa simu akajinyonga. Are you seeing the trend?
Yes.
So tunastahili pia kuwa na ile culture kuongea na watoto tuwaelewe jamani. Maanake I think watoto pia nyakati hizi za sasa hivi wanapitia mengi ambayo hatuelewi. Because I'm sure haikuwa mara ya kwanza anafanya kazi. So why did this child choose at that particular time kwenda kujinyonga, ndugu yangu?
Miaka 12.
Tafadhali wazazi, tuongee na watoto, tuelewe watoto wetu. Maybe these kids are going through a lot that we don't know. Kwa kweli, hmm?